Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo na namshukuru Mungu kwa hii nafasi. Nilisema nafundisha kuhusu salvation na hii ni episode ya pili. Nafundisha kuhusu wokovu na hii ni sasa ya pili. Ningependa tuendelee, na kabla hiyo ningependa tuombe alafu tuendelee. Na Mungu atakubariki. Baba, nasema ni asante kwa sababu ya wakati huu na nafasi hii ya kushiriki neno lako. Tunapojifunza kuhusu wokovu, kazi kubwa uliofanya Yesu Kristo msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, kwa sababu hautaki yote apotee, unataka sisi wote tupone. Baba, napofundisha naomba Roho yako Mtakatifu akawanenee watu wote wanaosikia hii sauti dunia nzima, wakajue kweli, wakapokee uhuru, wakapokee wokovu, wakaweze kupata amani ambayo ibilisi mwovu shetani aliiba, ikarejeshwe kwa wao kusikia neno na kulifanyia kazi na kukuamini wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba yote nikiwa nimeamini. Amen. Kwa hiyo Mungu akubariki. Tunapoendelea na hii episode ya pili, I'm talking about salvation. Kwa episode ya kwanza nilikuwa nimekueleza mahali ambapo mwanadamu alipoteza utukufu, akaanza kung'ang'ania maisha yake. Magonjwa hayakuwa, kifo kikaingia, hakikuwa. Mungu aliumba mwanadamu aishi milele, lakini kifo kikaingia. Pale mwanzo kwenye ile episode ya kwanza nilikwambia mwanzo ilikuwa ni Mungu amemwamulia mwanadamu. Ndio maana unaona mwanadamu Adam na Hawa hakuna maombi walikuwa wanafanya. Hawakuwa wanamuomba Mungu tupe chakula, Mungu tupe mavazi, Mungu tufanyie hii, kwa sababu utukufu wa Mungu ulikuwa umefunika shida zote. Hata siku ya leo utukufu wa Mungu waga unafunika shida zote. Ndio maana unamwamini Mungu. Mtu ambaye anamwamini Mungu hawezi kujinyonga, kwa sababu utukufu wa Mungu unakuwa juu yake. Sasa Adam na Hawa, na huyu mtu ambaye anamjua Mungu, wakati anamjua Mungu, hata wakati hali ngumu zinakuja, wapendwa, anaweza kusimama. Kitambo kile Adam na Hawa hawakujua wema wala ubaya, kumaanisha hakukuwa na ubaya wala wema kwa sababu ya utukufu. Ndio maana unaona baada ya kupoteza utukufu shida zikaingia. Leo hivi leo sasa, wakati ambapo tunamtafuta Mungu, tunarejeshewa ule utukufu. Ndio maana unaona mtu anapomjua Mungu, hata kama hana pesa, hata kama anapitia hali ngumu, anakuwa na matumaini, kwa sababu utukufu wa Mungu, uokovu ni utukufu wa Mungu uliopotea unarejeshwa. Kwa hiyo mwanadamu yoyote, Biblia inasema hivi, ukisoma the book of ukisoma kwenye kitabu cha Romans chapter 3 verse 20, tutaenda pale tusome, ni ujumbe mrefu sana. Inaongea kuhusu John chapter 3, Romans chapter 3 verse 23. Inasema hivi, inaongea kuhusu pale ambapo mwanadamu sasa alipoteza. Inasema wote wametenda dhambi, for all have sinned, all. Kwa hiyo iwe ni mchungaji, iwe ni mshirika, iwe ni baba, iwe ni all have sinned and fallen short of the glory of God. Nataka uchukue hiyo. Sasa pale mwanzo nilikuwa nakwambia mahali ambapo mwanadamu aliangukia. Kwa hiyo pale aliangukia, shida ilibaki pale pale. Yesu ndio sasa Mungu. Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu. Wapendwa, uokovu hauletwi na mwanadamu, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa. Sasa hapa ni Mungu anamtafuta mwanadamu akamtoa Yesu, kwa sababu Mungu hataki yoyote aangamie na hataki yoyote afe. Lakini sasa uamuzi uko kwa wewe na mimi. Ukisoma kwenye kitabu cha John chapter 3 verse 36, nataka tusome hapo uone kitu kuhusu huu wokovu. Nataka uelewe sana, ndio uelewe sio jambo la kimwili. Kama vile utaona leo kuna wengine watafikiri labda wokovu ni kufunga kitambaa. Siko kinyume na dini ya mtu yoyote, lakini kuna kitu nataka kuambia. Unapofunga kitambaa ni sawa, unapovaa nguo ndefu ni sawa, lakini haiwezi kukuzuia kufanya usherati. Hapo ndio unajua uokovu sio mambo ya nje, ni ndani. Watu wengi sana wameact uokovu lakini hawajaokoka. Unaona mtu atavaa suti, unaona mtu kama ni nywele ataweka na style fulani, kama ni kitambaa atajifunga ndio, lakini hajaokoka. Hajaokoka sababu wokovu ni kitu kisichoonekana, ni gift ya Mungu kwa mwanadamu. Na hii gift ni mpaka gift, waga upewi gift kwa lazima. Ni kama vile mtu wakati anaenda kwa msichana, labda anampenda, Na anataka labda anataka yule msichana, labda wako katika dating. Nakupa tu mfano au naongea tu kuhusu gift. Unaona gift, kitu cha kwanza, gift sio mtu waga anaitisha. Gift ni kwa sababu ya ule upendo uko nao juu ya mtu ndio unatoa. Ndio nasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo wokovu, kitu ya kwanza nataka uelewe, sio kazi ya mwanadamu, ni 100% Mungu kumtoa, kumuokoa mtu kutoka kwa shida. Ndio maana inaitwa salvation. Salvation nataka uichukue hivi, ni mtu ameanguka kwenye shimo refu, na ili yule mtu atolewe kwenye lile shimo, yeye hawezi kujitoa, tayari yuko kwenye shimo. Kwa hivyo mtu mwingine ambaye hayuko kwenye shimo ndiye anaweza kunyoosha mkono ashike yule amtoe kwenye shimo. Na hiyo ndio kazi Mungu waga anafanya. Na hiyo ndio inaitwa salvation. Wengi wamechukua uokovu kama oh, ndio maana unaona wakati hata unahubiri unaona mtu anasema ah, mimi ni mlevi sana siwezi kuokoka. Na ngoja siku nitaacha ulevi ndio nitaokoka. Wapendwa, utakufa katika ulevi. Lazima ufanye uamuzi. Yesu anataka uje kwake jinsi ulivyo, umwamini. Unapomwamini, unajua mtu akiwa ndani ya shimo hanaga option, hawezi kujitoa, yuko pale amefungika. Sasa lazima apate msaada kutoka nje. Sasa msaada wetu wa nje ndio huyu Yesu Kristo. Katika kumwamini anakutoa kwenye ulevi, katika kumwamini anakutoa kwa mambo yote, anakutoa kwa laana, wapendwa, kwa sababu dhambi ilileta laana. Unaona, dhambi ilileta laana. Tunapoongea kuhusu laana, laana ni yale mambo mabaya ambayo yanamfanyikia mwanadamu. Na ndio maana wakati mtu anaokoka, ndani yako haubebagi laana. Naona wengi waka wanahubiriwa, wanaambiwa oh, lazima tuvunje laana za babu na babu na babu. Laana haiwezi kuvunjika kukiwa na dhambi. Unajua wapendwa, Adam na Hawa walipoumbwa hakukuwa na laana, lakini baada ya dhambi, ndio maana unaona Mungu alipoumba mwanadamu, alipomaliza kuumba akasema nini? Alisema mambo ya maana sana. Akasema nimewabariki. Kwa hiyo kurudi katika ule mwanzo Mungu alipoumba akambariki mwanadamu. Hauoni jina laana. Lakini baada ya dhambi ndio unaona kuna jina laana. Lakini Adam na Hawa walipoumbwa, jina la kwanza Mungu alitaja ni baraka. Dhambi ilipokuja, the first thing iko mentioned ni laana. Ndio mwanaume akaambiwa atafanya kazi kwa bidii, pale anajaribu kuchimba imelaaniwa, itakuwa ngumu hata kupata chakula chake. Jasho ni laana, kazi ni laana. Angalia pale mwanzo mwanadamu wako anajishughulikia, Mungu alikuwa anamshughulikia. Najua unajifunza kitu. Sasa wokovu ni kazi ya Mungu kwa maisha yetu. Ndio akamtuma nani? Akamtuma Yesu ili kila mwaminie apotee, kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima. Kila amwaminie. Unaposikia neno kila, inamaanisha kuna wale hawataamini. Kwa hiyo mtu asipoamini anapotea. Tunapozidi kujifunza utajua hii kupotea tunaongea kuhusu ni wewe, nafsi yako itapotea. Wapendwa, heaven is real, hell is real. Na wapendwa, eternity, uokovu, waga hatuokoki tu ndio tukifa twende mbinguni. Uokovu inamaanisha hivi, kukombolewa na hali zote hata za maisha. Mungu anakutoa kwenye umaskini, anakutoa kwenye magonjwa, anakutoa kwenye trap zote za kishetani. Ndio maana mtu ambaye ameokoka hakuwagi kwenye laana. Huyu ni mbarikiwa, sababu unapomwamini Yesu umekubaliana na the plan of God. Kwa hivyo automatically when you give your life to Christ, ni blessing in operate. Kwa hiyo usiende kwa mtu ati umeokoka, ati mtu akuombee, ati anavunja laana. Huo ni uongo, hakuna kitu kama hicho. Ngoja nikwambie wapendwa, najua kuna vituko vingi, lakini hayo ni mambo ya watu. Unapookoka laana zote zinaondolewa. Angalia, kuna kitu nataka tusome hapo. Nilikuwa nakwambia usome the book of John chapter 3 verse 36. John chapter 3 verse 36 inasema hivi. John chapter 3 verse 36. Ndio uone wewe una uamuzi. Kila mtu ana uamuzi wa kufanya. John chapter 3 verse 36 inasema hivi: amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Amwaminie. Ukisikia amwaminie inamaanisha watu hapo wako wengi. Lakini wale ambao wanapokea wokovu ni yule ataamua. Unaona Mungu haga lazimishi mtu. Lakini kitu unasikia kuna uzima wa milele na kuna pia kifo cha milele. Nitakuwa naeleza hiyo tukiendelea mbele. Uzima wa milele baada ya kuondoka kwa huu mwili. Wapendwa, wanadamu waga hawafi.
Ni hii mili waga inaondoka. Ndio maana unaona Mungu anamwambia Jeremiah, before you were formed in your mother's womb, I knew you. Kumaanisha kuna mahali alikuwa. People never die. Watu hawakufagi, ni hii mili inaondokaga. Sasa yote ambaye anamwamini Yesu Kristo ana uzima wa milele, kumaanisha ile plan ambayo Mungu alikuwa nayo kuanzia mwanzo ya uzima wa milele inamrudia. Lakini usipomwamini Yesu Kristo hauna uzima wa milele. Kwa hiyo hapo ndio unasikia hell is real, heaven is real. Unaenda tu kuzimu, sababu chochote ambacho kiko kinyume na Mungu kitatupwa kwenye ziwa la moto. Na hivyo ndio iko, mtu asikudanganye. Inasema hivi, amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini, anaongelea watu wawili, amwaminie mwana ana uzima, asiyemwamini, sikiliza, asiyemwamini hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Ghadhabu ya Mungu ni hasira. Hasira ya Mungu inakuja kwa maisha ya mwanadamu kwa sababu amekosa kuamini. Hasira ya Mungu inaleta nini kwa maisha? Inaleta matatizo, inaleta mahangaiko, inaleta magonjwa, inaleta stress. Na tumai unaelewa hayo mama. Mungu, wakati ghadhabu ya Mungu inakuwa juu ya maisha yako, hakuna mahali unaweza kwenda. Ghadhabu ya Mungu ikiwa juu yako. Na ghadhabu inakuja kwa nini? Kwa sababu haujaamini. Na wapendwa, kuamini sio mpaka uwe na pesa ili uamini. Uko na moyo. Nataka nakufundisha kuhusu wokovu. Huo moyo wako kurudisha kile Mungu amekupa, kurudisha kwake. Na hiyo ndio salvation. Wengi wameng'ang'ana na salvation, wanang'ang'ana wakiweka mambo tofauti tofauti, ibada tofauti tofauti, wakiwa wanadhani kwamba watajikomboa. Hakuna mtu anaweza kujikomboa, sababu tulisoma pale wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ule utukufu ulikuwa mwanzo, saizi hauko kwa kila mwanadamu. Lakini wakati ambapo unamwamini Yesu, utukufu ule unakurudia. Unaona? Sasa nasema hapa mstari wa that is John 3:36, amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini hataona uzima, hataona uzima. Kwa hivyo haijalishi unaenda kanisani, haijalishi unaomba vipi, usipomwamini. Ndio maana imani ni kitu cha maana sana kwa maisha ya mwanadamu. Kuna watu ambao wako makanisani wamekuwa miaka mingi, lakini bado hawamwamini Mungu. Na imani ndio inaga inafanya mkono wa Mungu kufanya. Imani kwa jina lingine ni nini? Imani ni mkono wa Mungu kuhusika kwa maisha yako. Adam na Eve hawakuwa wanajishughulikia kupata matunda yale watakula. Mungu alikuwa amewawekea, sababu hawakuwa wanajua mabaya na mema. Kile kitu kinafanya watu hawezi kutofautisha, kile kitu kilifanya watu waanze kutofautisha mema na mabaya ni dhambi. Unapojua mema na mabaya inakusumbua, lakini wakati ule hawakuwa na lolote la kufikiria, hata anafikiria nini sasa. Lakini leo hata ukiingia wewe kwa mawazo yako utakuta una mawazo mabaya na wakati mwingine unawaza vizuri, kwa sababu ya dhambi. Hiyo shida iliingia. Na ndio wakati unamwamini Yesu Kristo, huwaga anabadilisha mawazo yako, anabadilisha mwangalio wako wa maisha. Wakati wengine wanaona mambo mabaya, wewe unaona kuna uzima, wewe unaona kuna mambo mazuri. Nitaendelea huu ujumbe vizuri kwenye episode ya 3. Mungu akubariki.